Yes, kama inavyojulikana tu kwamba kufuatia mchezo ambao umeucheza Young Africans ugenini dhidi ya JS Kabylie ambako hiyo timu inayopatikana nchini Algeria. Sasa Young Africans waliweza kuscore sare, yani waliweza kujichotea alama moja ugenini. By the way, Young Africans wameshangaza watu wengi sana na wameibua discussion nyingi sana katika mitandao ya kijamii, huku wachambuzi pamoja na mashabiki wakija juu kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wameweza kukifikiria au kukiona ambako wamekifanya Young Africans. Lakini pia shout out nyingi sana zimeenda kwa mwalimu Pedro wa Young Africans, the way ambavyo amepanga kikosi, lakini pia by the way alivyofanya sub, kwamba jinsi ambavyo amepangilia kikosi chake na kuweza kubadilika kutokana na timu ya JS Kabylie jinsi ambavyo ilivyokuwa inafanya. Sasa Young Africans wamepokea pongezi nyingi sana kutoka kwa wadau tofauti tofauti kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya, huku pongezi nyingi zikienda pia kwa baadhi ya wachezaji, huku Djigui Diarra akipewa chance na kuweza kupewa pongezi kubwa sana kwamba kuna uwezekano kwamba Young Africans pia wangeweza kukipata au wangepewa adhabu kubwa dhidi ya JS Kabylie, lakini pia Djigui Diarra aliweza kuokoa jahazi. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana na waliweza kuitengenezea Young Africans kuweza kuscore hiyo alama moja huko ugenini. Sasa kama inavyojulikana tu kwamba JS Kabylie ni timu moja kubwa sana na yenye historia pana barani Afrika, huku kama inavyojulikana katika zile rank za CAF yenyewe iko nafasi ya tatu. Ukija kuangalia kwenye zile ligi bora barani Afrika, basi huwezi ukaitoa Algeria. Na pia katika zile timu ambazo zimeweza kufuzu mashindano ya mwanzo kabisa, na yenyewe Algeria pia iliweza kutoa timu nne kama ilivyo Tanzania. Sasa imekuwaje Young Africans wameweza kupindua meza kwa upande wa nyumbani? Watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba Young Africans kuna uwezekano mkubwa sana wakapata adhabu, lakini imekuwa tofauti. Sasa discussion zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia mimi mwenyewe bila kusahau nimeweza kuongea na mashabiki pamoja na baadhi ya wachambuzi ambao wameweza kuona ile game jinsi ambavyo ilikuwa, alafu watuambie kwamba watupe siri ya Young Africans, kitu gani ambacho kimewafanya kuweza kubakia na alama moja huko ugenini. Hem, tumsikilize Zingo Sport alafu turudi.
Kwanza nafikiri kwenye namna ambavyo Young Africans waliwini hii mechi ni kumpongeza kwanza mwalimu Pedro Soares kwa sababu kwa muda mchache zaidi ni kama ameweza kusoma kila profile ya mchezaji kwamba huyu anaweza kunipa kitu gani, huyu anaweza kunipa kitu gani. Kwa mfano kwenye mechi ya jana dhidi ya JS Kabylie, tazama majukumu ambayo alimpa Mudathir Yahya mbele juu kwenye high line dhidi ya Prince Dube kwenye kufanya marking, kwa sababu alijua profile ya au uwezo wa Mudathir Yahya, anaweza kupiga zile forward pass, zile penetration pass ili kutafuta ile open space ambayo iko mbele kwa ajili ya Dube kuweza kumpa hiyo nafasi au opportunity ya kuweza kuscore. Kwa hiyo cha kwanza nampa credit mwalimu Pedro, amefanya kitu kikubwa sana, yani profile za wachezaji zinakupa wewe namna gani ya kuenda au kuwa na approach nzuri ya game, kwa sababu kwanza JS ilikuwa ni timu bora sana, lakini walikutana na ugumu kwa Young Africans kwa sababu Pedro alikuja na mkakati wa namna gani ya kuwazuia, kwa sababu central progression ya JS ilikuwa inakuwa na zaidi ya watu watatu kwenye combination play. Unaona wanavyopasiana vizuri, wanavyo tengeneza nafasi kwenye open space, either wide kulia, kushoto. Kwa hiyo tunawazuiaje? Kwanza ni kuwa compact, kwa maana ya ile defensive overload inakuwa kubwa ili kutengeneza au kuziba mianya ambayo JS wanaweza wakaitumia. Lakini namna sisi tutakavyokabiliana nao, yani tukishawapora mpira tunafanya kitu gani mbele? Yupo Mudathir Yahya ambaye anaweza akakupa zile penetration pass ambazo zitamkuta Prince Dube na kufanya na kuweka mpira wavuni. Tazama first half walifanikiwa zaidi ya pasi tatu clear chance. Celestin Ecua anashindwa kuweka mpira wavuni, lakini Pacome Zouzoua kuna moja pia ni kama alianguka, lakini kama angekuwa na uwezo wa kupiga ule mpira basi pengine lingekuwa ni goli. Kwa hiyo kwanza mi nampa hongera sana Pedro, lakini kingine Ni juhudi kubwa za wachezaji, mfano Diarra zaidi ya saves tano anafanya hivyo, lakini baadhi ya wachezaji zaidi kama Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao walikimbia zaidi kufuta zile mistake za wachezaji wengine.
Yes, usahau kudondosha komenti zako alafu tuambie kwamba wewe ulionaje kutokana na kile ambacho wamekifanya Young Africans. Lakini pia bila kusahau unaenda pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Kumbuka tu katika kipaza, mimi ni Said. Bye bye.